Rau, Rau, Rau.
Baba.
Rau.
Baba.
Ah, pole mwanangu.
Baba.
Ah, simama. Simama.
Baba.
Pole sana mwanangu, eh? Ah, simama. Simama. Pole sana mama.
Baba.
Rau mwana wa Msisiri. Unaenda wapi mama?
Unajifundisha kutembea.
Kufundisha kutembea peke yako kweli? Utakuja kuumia mama. Pole sana mama, eh?
Taumia baba, usijali.
Sasa kama unataka kujifunza kutembea, si uniambie tu mimi, hata mimi nikushike mkono tu mamangu.
Sawa baba.
Kazi ya Mungu hiyo mwanangu. Lau.
Nitakwambia siku ya pili.
Kubaliana na hali aliyokupa Mungu mama. Eh?
Nimetembea pakubwa.
Mwanangu. Najua pamoja na hayo lakini usijaribu siku nyingine mwanangu, eh? Oh, Mungu. Hatuende nyumbani ukapumzike mwanangu.
Aya baba. Tunaenda huko wapi?
Twende. Twende tunarudi nyumbani, eh?
Tunaenda.
Na huyu mwanangu hata karibu mshikaji wangu alo.
Naomba kama hujajiandikisha kwenye daftari la kudumu upigi kura.
Kisha hivi viazi vichege hivi. Sasa bwana, wakati jana narudi bondeni huko saa 12 12. Ah, hapo njiani hapo chini hapo.
Bwana.
Kuna huyu mzee fulani hivi, madevu madevu hivi, madevu kama huyu, kama saa hivi.
Namfahamu sana, si mzee Matuga?
Mzee Matuga yule mzee, unamjua yule?
Fanya nini tena?
Nimemkuta anampiga na mawe bwana. Tumuue.
Yule mzee ni mshenzi sana.
Mmemkuta huko nasikia wamemkamata na nani, anabaka ng'ombe.
Kitoyo. Kitoyo hicho.
Kama ng'ombe mara hii?
Dume.
Ah, yule mzee hawezeki tena. Yule mzee hawezeki.
Ng'ombe yenyewe dume. Dunia na maajabu hii ndugu yangu. Hii dunia na maajabu hii.
Usmani, licha hiyo, mimi kuna siku babu yangu kabisa aliniambia. Ya yule mzee alipita siku kavaa seruni kama hivi msuli.
Sasa Abduli sasa unapokwenda sipo. Sawa?
Sasa so unakasirika nini ndugu yangu wewe?
Abduli unapokwenda sipo. Umevaa msuli ushakuwa tatizo msuli.
Beda, so sina maana hiyo. Yaani alikuwa hebu kwanza hamna.
Anatoa mfano tu huyu bwana. Kitu
Ni kama hivyo.
Abduli atakuntukana.
unakasirika mshikaji wangu. Wewe unakasirika nini sasa?
Yaani nini kwa sababu umevaa msuli na sana mimi nafanya matendo hayo.
Bwana wewe unakasirika nini?
Yaani mimi nikabake kitoweo mimi.
Bwana. Hamna bwana. Yeye anatoa mfano tu. Yeye anatoa bwana, hapana bwana, acheni bwana, acheni kuzozana bwana.
Ah.
Bwana naona tia moshi bwana sigara lako hilo ndugu yangu. Sasa bwana mimi na shauri moja ndugu yangu.
Naam.
Asa wewe sai maana huyu mawazo yake huyu wakati mwingine. Sasa bwana, unaona mambo yake eh? Unaona mambo yake? Mambo yake.
Asi maradhi tu kama maradhi mengine, tuongee.
Maradhi gani maradhi?
Hebu twende.
Unavuta masigara hayo ndo maflu yenyewe haya yanakutia mafua bwana.
Tuendelee basi la story kwanza.
Bwana nitakutitia tia maradhi hapa.
Unajua pua yake kama pua ya ng'ombe kauki huyu, kama pua ya ng'ombe kauki kabisa.
Huyu sema sigara hizi.
Ah, sio sigara.
Sasa bwana ndio hivyo nilivyokuambia bwana. Mzee bwana amefariki lakini katuachia urithi. Sasa mimi nimepata fungu langu kitu kama 500,000 hivi. Hapo mimi nimeamua bwana niende nikatafute shamba la mikarafuu.
Ina maana sasa pesa unayo.
Nataka niwekeze katika kilimo ndugu yangu mwanzo mwisho.
Hapo ndo umesema na vibarua tu, yaani kwa siku hata pishi 20 mimi nakamata.
Sikiliza wewe, sikiliza.
Sema wewe baba, sema wewe.
Hamna chengine, ni mikarafuu, kuku, mifugo kwenda mbele.
Ngoja amalize kwanza.
Bas. 500,000.
500,000.
Nisikilizeni kwanza, sikiliza.
Naekeza sasa, naekeza.
Sawa, kama anakodi karafuu mimi sikatai, sio jambo baya, sawa. Karafuu ni mzuri sana kama utakodi baadaye utauza utapata hela mzuri. Ila kwa sasa hivi wewe Athmani, wewe umesoma, wewe una elimu. Babako japokuwa amekufa lakini kuachia elimu. Unaona? Kitu cha msingi wewe ni kwenda mjini una vyeti vyako vile ukavipeleka ukapata kazi. Na upate hivi katika hiyo 500,000.
Mpitishaji kazi, unajua huyu fulani ndo anapitisha kazi ofisi fulani, ukampitishia ukamwambia bwana, hebu nifanyie mpango mwanangu, ukampa hata 50,000. Sawa? Ukampa 50,000 au 100,000.
Yaani hapo unafanya mpango wa kazi kisha una penye udhia, wenyewe wanasema penyeza rupia.
Lakini bila hivyo, unaharibu kila kitu.
Mwanangu point.
Taratibu, umeugua malaria juzi kwa huko. Umeugua malaria juzi kwa huko.
Kisu kiko huku wewe uko huku eh?
Aha. Kwa aende mjini.
Wewe nyamaza kwanza ndugu yangu.
Malize basi. Maliza.
Mbona haraka Abduli?
Wewe si umesupport hapa ngano karafuu, sasa unamsikiliza na yeye. Mwanangu point na mkono nakupa kabisa.
Wewe unakataa nini?
Sitaki.
Wewe unakataa nini?
Na mkono nakupa.
Akatoa 50,000.
Huyu amesoma, mimi na wewe hatujasoma.
Wakati kuna pesa
Wewe hujasoma Abduli, mimi nimesoma.
Wewe kausha bwana.
Huyu kabisa tukasoma. Mimi na wewe hatujasoma.
Sikiliza kwanza, huo ushauri mimi ndo nimeomba. Huo ushauri mimi ndo nimeomba.
Mungu ameshakupiga tochi, umesoma, una na pesa. Sasa uende mjini ukafanya nini? Tafuta mikarafuu, baadaye pale mabanda ya kuku.
Sasa elimu na mikarafuu inahusiana na nini?
Fanya kazi tupo.
Karibu sana ofisini kwangu, usione kama nimekudharau. Ile ofisi yangu ya mwanzo kuna wageni. Kwa hiyo ndio maana nikakuita katika chumba cha conference. Najua kwamba maongezi yetu itakuwa ni siri mimi nawe. Karibu sana na nieleze ambapo umekuja nayo leo hii.
Ni kweli kabisa. Na usiwe na shaka kwa hilo, kwa sababu najua mimi na tunatoka mbali sana. Kwa hivyo nimeamua kuja leo hapa kwa sababu na issue muhimu nataka tuzungumze mimi na wewe.
Una shida gani mwenzangu?
Unajua kipindi hichi ni kigumu sana kwa biashara. Na hali mandhari kidogo ilivyo kule katika taasisi yangu sio nzuri sana. Ndio maana kaona nikufuate wewe. Angalau na wewe ukapata kufanya kazi katika vijana wangu kule.
Nimekuelewa Sheikh Hafiz, ni kwamba unataka ajira.
Actually si ajira kabisa kabisa, lakini kwa sababu mimi najua wewe una shughuli nyingi ambazo unazofanya na unapata kupitia kwako. Kwa unajua na mimi nikija hapa kwako basi sitokosa shughuli angalau mbili tatu za kufanya ili angalau kwa sababu vijana wangu, kwa sababu najua wale vijana wengi leo pale wanategemea mimi sana kwa sababu kwa mshahara.
Ni sawa, nimekuelewa. Na unajua hali ilivyo sasa hivi, kwa hiyo nitaangalia uwezekano kama kuna kijinafasi, juhudi zangu utaziona inshallah. Alafu nitakujulisha.
Nitafurahi sana kwa hilo.
Ndio, usiwe na shaka kwa hilo.
Nitafurahi sana. Unajua kipindi kiko very tight. Unachokifanya chote hakiendi.
Nakujua. Najua mambo yako hana uko busy sana bwana.
Ni kweli, lakini huko alhamdulillah.
Vipi nyumbani? Nashukuru sana.
Yaona hapo kuna tatizo. Tatizo huku upande wa pili.
Mimi niseme tu kwamba tuko pamoja kwa vile niko na wageni.
Habari yako?
Sasa bwana, nakusikia unapiga kelele toka huko na.
Ndio, nipiga kelele.
Una matatizo gani bwana? Karibu.
Nimekujia wewe leo. Ule mnazi uliokata kule shamba ilikuwaje? Wa kwako?
Mnazi nimeukata si uko shambani kwangu? Mnazi wangu.
Unakuhusu nini shamba kwako ile wewe?
Mnazi mali yangu.
Mnazi mali yako.
Mali yangu wewe. Shamba la kwangu.
Ile mnazi huko katika sehemu ya shamba yangu mimi. Ama kweli wewe mchawi. Wewe mchawi sana wewe. Tena nakwambia wewe mzee, chunga sana na shamba yangu mimi. Mchawi kwa kweli wewe. Wewe ni mchawi. Wewe umemuua mkeo. Mbaya sana wewe mzee wewe. Sema uso wako wewe. Wa kichawi kabisa. Ukarudi ukapofua mwanao macho wewe. Adui mkubwa wewe wa roho za watu. Iwe mwanzo iwe mwisho.
Bwana
Vitendo vyako vya kichawi chawi hivyo.
kidole bwana.
Tena nakwambia mimi nataka nikutie kwenye macho kidole hichi. Wewe nataka nikutie kwenye macho wewe. Mchawi mkubwa wewe, mjinga mkubwa wewe. Halafu narudi nakuja kumdhulumu mimi maskini ya Mungu. Wewe Msisiri wewe, chunga na dunia hii. Wacha uchawi wako. Huu uchawi punguza wewe.
Bwana, mbona unafika mbali sana?
Mbali nafika mbali wapi? Nasema kama nafika mbali, bado sijafika mbali, nitafika mbali. Kama wewe ni mchawi kweli hasa, mchawi. Basi mimi nitakuonesha kama mchawi.
Kwani wewe unataka kunifanyia nini?
Utakiona mpumbavu mkubwa wewe.
Yule bwana katoka na nyumbani kwake kaja hapa. Ikiwa mnazi wangu nimekata haki yangu, kuja hapa mpaka nanipa uchawi, wewe nimempofua mwanangu. Jamani, hivi kilema cha mwanangu mimi niwe mchawi jamani? Mungu naomba nisaidie.
Kama mimi mchawi, nimemuua mke wangu, nimempasua macho mwanangu, basi mimi nakuachia wewe Mwenyezi Mungu. Ah! Dunia ama kweli dunia mzigo wa mavi.
Hapana shaka. Vitu vyako nimeviona ni vizuri kabisa. Na kazi unaweza kupata.
Nakushukuru mzee.
Lakini na sharti moja tu.
Ndio.
Mshahara kwa mwanzo unipe mimi.
Hilo mzee halina tabu. Halina tabu, limepita kabisa.
Kama hilo umekubali, hamna shaka, sababu unajua sasa ajira ni tabu kidogo. Kwa hivyo tunakwenda kwa udugu. Kwa hivyo mimi nataka tukusaidie kwa hilo.
Nakushukuru.
Kwa hiyo tumekubaliana kwa hilo.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Ile halina tatizo.
Basi kazi umepata.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Karibu sana. Nafikiri Jumatatu naweza kuripoti.
Asante mzee.
Asante, shukrani. Karibu tena.
Mamba huyu mmoja. Kwa hiyo kidogo kikubwa. Kibali chake. Kibali chake.
Vipi?
Umenyata kabisa wewe.
Habari kwa vizia mambo ya mchana mchana. Kuvizia nao ipo.
Haya. Unaleta mambo ya kivyere.
Manake mwanaume asiye na wivu kwa mkeo ujue moto atausikia tu.
Una vituko wewe. Haya, za utokako.
Ah, mashaka tu ya moyo basi. Maana kila mtu analia na jua, jua limeingia mpaka mfukoni. Sasa ni rafiki yangu ameniuzi sana.
Kwani umetoka wapi kwa rafiki yako unamdai?
Tumekubaliana manake bora useme toka mwanzo mimi hicho kitu sina kwa sasa, subiri kidogo. Lakini ukiongea naye kwenye simu, oh njoo. Kwa hiyo mtu nafsi yako inajenga matarajio, nikifika nitapata ninachotaka. Kama alivyoniambia kwa matumaini yote njoo. Unafika Kiswahili, oh jua kali, sijui nini.
Mwenzangu. Kiukweli kabisa hali sasa hivi ni ngumu. Hilo tukubaliane. Hali ngumu, jua linawaka. Na hata kama alikuwa anakuahidi, pengine naye alikuwa anaahidiwa huko, nitakupa nitakupa, na asikwambie mtu. Pesa alokuwa nayo mtu mkononi, hata kama yako ulimkopesha, basi ujue hiyo sio ya kwako. Mpaka inapoingia kwenye mkono wako ndio uipige mahesabu. Umenielewa? Mlikopeshana kwa heri, mlipane kwa heri, msilipane kwa shari. Hebu endelea kuvuta subra. Umevumilia siku ngapi? Endelea kuvuta subra. Mimi hawa wadudu. Hivi mtu anaanzaje kuwafuga wadudu? Naogopa, sitaki hata kuwaona basi tu. Sijui nini hasa leo kimenivutia mpaka nakaa na watazama.
Mamba.
Hivi mtu anawachukua kabisa unawafuga nyumbani kwako?
Oh.
Na siku ikijua mtu anawafuga kwenye nyumba yake hata singi. Maana mnyama hana akili. Mara kachurupuko nakutana na lowani.
Lakini kuwafuga hawa ni kama vile unafuga hatari ndani ya nyumba yako. Maana kuna wengine wanafuga simba na rafiki zangu wengine wanafuga simba.
No.
Sasa sisi hatari hiyo.
Simba simba au mbegu ya simba.
Simba. Unakuwa na vitoto vidogo, siku moja mara vimeingia kwenye dewa. Anatafuna, unajua nyama imekuja.
Kama ndo naeka mlinzi, mwenzangu mimi mlinzi wangu atakuwa Mungu tu huyo huyo. Mimi mbwa tu koko mtu akiweka kwenye nyumba yake siwezi. Sikwambii mtu akafuge na masimba tena ndani ya nyumba machui. Tafuta kuraruana. Ah, siku hiyo kakosa chakula. Aka. Mgeni wa watu umetoka huko na shuo lako. La kutafuna. Sichezei mogo mchungu kwa nyanya chungu la. Masimba tena kuyatia mjini. Unafikiri Mungu mwenyewe sikaweka msituni anajua. Kawaleta tena majumbani.
Acha tu. Vipi leo huko mpweke? Simuoni Sapna.
Na nimezoea mwenyewe nikija hapa saizi ng'ari ng'ari. Neno hili
Unafikiri nacheka mazuri? Mwanaume unajitia ubabaifu wewe. Kwa nini mbabaifu wewe?
ubabaifu.
Eh? Hapa mimi niko mimi na wewe. Sapna kaingiaje? Kafuata nini hapa Sapna? Eh?
Jamani, sisi ni mazoea, kila nikija namkuta hapa uko naye.
Maana afadhali hata tungekuwa tunaangalia Nachi au Diwari ukasema mkumbuka Sapna. Tunatazama mamamba, Sapna kaingiaje? Sikiliza nikwambie. Kila unachokifanya nakielewa. Heshima kitu cha bure na kuheshimu. Kwa hiyo kama nakuheshimu naomba tuendelee kuheshimiana, sawa?
Jamani, tumefikia wapi huko? Mbona mimi sina maana mbaya? Au kwa rafiki yako kumuulizia imekuwa tatizo?
Ala, kumbe rafiki yangu unajua eh? Kama rafiki yangu kwa nini akija unamtolea macho?
Mie namtolea macho.
Wewe sio 100, 200. Kwa nini akija unamtolea macho?
Wala haula.
Eh?
La haula.
Mtoto watu ana raha mpaka naona aibu. Kwa kitu gani hasa mwanaume? Una nini? Hebu niambie mimi una kitu gani? Yaani leo mwenyewe umelitafuta. Acha nikupe.
Jamani, kwa hiyo nimemkanyaga nyoka mkiani.
Utajua kama mkiani kama kichwani utajua mwenyewe. Na tena hujakanyaga nyoka. Inaelekea nyoka ni wewe mwenyewe, lakini fimbo yako ninayo na nitakugonga nayo mwaka huu.
Jamani, tumefikia wapi huko? Mbona mimi sina maana mbaya? Au kwa rafiki yako kumuulizia imekuwa tatizo?
Unaanzaje kumuulizia Sapna wewe? Eh? Mtoto watu mpaka anaona aibu kuja hapa. Akikuta unamtazama unamkodolea mijicho, utafikiria fundi saka poteza mshale wa sekunde. Eh? Ananijia mimi. Lakini macho yanakutoka. Mimi mbona una rafiki yako mwenye mijicho ule sefu kuche mimi simkodolee macho. Na handsome kuliko wewe. Eh? Kitu gani kilichokufanya wewe mtaje Sapna?
Basi samahani, mimi najisikia kuoga joto.
Sikia nikwambie, mimi nina roho sina jiwe, sio joto mpaka moto utauona. Nina roho sina jiwe, mengine unipunguzie. Unaanzaje kumuuliza mwanamke mwenzangu? Eh? Na mimi namgoja ule puchi.
Unaonekana una mawazo mengi sana. Tatizo nini?
Tatizo ni ndoa. Hakuna kitu kingine chochote ndo kinachonikwaza ndani ya maisha yangu mpaka saizi.
Unajua si kama nakataa mimi kukuoa. Nakupenda sana, ndio maana nakuleta katika sehemu nzuri kama hizi ustarehe, upende kuspend na mimi. Ila nahisi kwamba ni vizuri kwanza uendelee na safari yako, utaporudi tukakamilisha swala la ndoa.
Safari si muhimu mbele ya ndoa.
Sasa hiyo siwezi kuamini sana. Unajua ningependa zaidi unisikize mimi. Okay.
Usikilize.
Ninavyohitaji mimi fuata hivyo. Wewe kwanza akachukue akamilishe ile kazi, utakaporudi na kusubiri kwa hamu.
Napendelea tuengemaliza kwanza alafu ndo nikaende safari. Hiyo itakuwa ngumu.
Sio ngumu. Yaani ndoa iko pale pale. Utatinga katika nyumba yangu tu, utakuja kutulia kwa nderemo, vigelegele, shangwe. Watu watafurahi na jamii itafurahia kama unavyohitaji mwenyewe jamii ifurahie.
Hiyo safari sina hamu nayo kama swala hilo hapo.
Bora tulifanikishe kabisa. Kabisa, nikiondoka tushamaliza kila kitu.
Sasa mpenzi wangu, naona sijui umechoka kuishi na mimi au pesa ninazokuachia ni nyingi sana sasa hivi. Unajua ukiwa nyumbani utakuwa na usumbufu mmoja ambao kwa nadhani utanikwaza.
Pesa
Utapokuwa nyumbani utakosa hii fursa kwanza. Alafu ukifika nyumbani si kama utaishi kama hivi. Utahitaji matunda.
sawa.
Nikihitaji matunda wewe utashindwa kufanya kazi zangu.
Matumizi si muhimu mbele ya ndoa. Ndoa ndo kila kitu. Hata uwe milionea, kama huna ndoa ni kazi bure.
Okay. Kama unahitaji ndoa, hakuna.
Pole sana rafiki yangu. Najua yote ni mitihani ya Mungu.
Asante. Nashukuru kwa kunifariji.
Kutoka kipofu sio sababu ya kuwa ukosea faraja, ukosea amani. Jua kwamba na ubinadamu kwa binadamu wengine. Inaniuma sana shoga yangu kuja kukuta hali hiyo. Inaniuma sana.
Tamani ningekuwa naona nikuone tena kwa mara ya pili, lakini yote ni kazi ya Mungu. Kifikiria sana.
Inaniuma sana.
Sioni, sioni.
Na kilichonitoa huko rafiki yangu, nilikuwa nimepata kazi ya kompyuta. Naona sina jinsi wala sina mwingine ila nikufuata wewe rafiki yangu.
Inaniuma sana nikisikia hivyo.
Jua kwamba hii ni mitihani ya Mungu. Kuvunjika kwako leo sio mwisho wa hunzi. Mungu yuko pamoja na wewe na Mungu bado hajakusahau. Pole sana.
Asante. Haki inaniuma sana, naumia sana.
Nakutafuta kumbe uko huku. Nani kakutandikia huku?
Mafunda baba kanitandikia.
Nakuona unalia. Kinachokuliza nini mama? Nani? Hai, mwanangu, kinachokuliza nini mwanangu? Una njaa? Unanyanyaswa? Tatizo nini? Mimi baba yako nipo, niambie. Tatizo lako nini mpaka unalia mwanangu?
Hivi baba, mamangu ndo alishafariki zamani sana,
Nafahamu hilo.
nami hali yangu ndo kama hivi, kipofu, sioni.
Nakuona.
Hivi kwani nitakuja kupata mume wa kunioa mimi baba?
Rau. Utaolewa. Utaolewa mwanangu. Kwani hiyo hali uliokuwa naye ni kazi ya Mungu mama. Kuna vilema wangapi wanaolewa kuliko ni wewe mwanangu?
Baba usinipe moyo, kwani mimi nitaolewa? Sitopata mtu wa kunioa
Hapana. Mimi kwa macho yangu nimeona vilema wengi wameolewa na wanaume zao na wanazaa watoto kuliko ni wewe mama. Una mapungufu gani mwili wako? Unaona mzuri tu mwanangu, una mapungufu gani?
kweli baba?
Utaolewa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe ukupenda uwe hivyo mama, lakini Mungu mwenyewe ndiye akakuweka hivyo. Basi atakalo Mungu wa mama. Lau, futa mchozi wako. Basi nyamaza mwanangu, basi
Baba, kwani mimi nitaolewa?
utaolewa mwanangu.
Yaani ulivyonielekeza. Sawa, nimekuja pale ambapo kuna mzee, yule mzee wa pale kwenye kona pale.
Pale mzee Fikiri.
Wakati huko ndio akanifahamisha, nikaja moja kwa moja na nilipokuwa naingia hapa nikasema hii nyumba pengine itakuwa sio.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana Salim. Huku huwezi kupotea. Nikikufahamisha kwamba tuseme kwa mfano njoo nyumba gani, hizi nyumba za huku unajua zina namba kabisa.
Eh?
Mimi ningeweza kufahamisha nyumba namba ngapi ungeweza kufika.
Hii nyumba yote ya kwako hii?
Hii ni ya kwangu.
Alhamdulillah.
Acha basi, acha tu.
Nyumba yangu kabisa. Kwanza kabla hatujaendelea, gari la ng'ombe lipo.
Gala ng'ombe lipo.
Ndio tunalopigia kazi mwanangu, tunalo tuweka kule kijijini.
Lipo.
Wallahi bwana Salim, furaha yangu hasa leo haimithiliki.
Naam.
Haimithiliki kabisa. Na naomba uelewe hivyo kwamba leo nina furaha kwamba nimeona tena ndugu zangu, majembe wangu, yani nyinyi ndio kila kitu kwangu. Na afadhali umekuja, kuna kitu ambacho ilikuwa ni muhimu sana hasa.
Naam. Usijali bwana Athmani kwa hilo.
Nataka unishauri sasa. Nishauri ndugu yangu, maana mimi nina shauku unishauri. Nafanyaje? Nafanyaje manake hapa ndo tayari mimi. Au ndo maisha yatakuwa yameisha hivi tunaenda hivi hivi. Hebu nishauri ndugu yangu, nishauri.
Unajua hapa kwako kuna kitu kimoja hakijatimia. Angalia kitu hichi hujakitimiza humu ndani.
Sasa mwenzangu, kitu gani hicho? Wewe huko kijijini, mambo ya mjini unaweza, unajua?
Hakijui lakini mimi nakijua. Nimeshakiona kwa kitu kimoja hakipo humu ndani.
Hebu niambie iko kitu kilichopungua ninunue nilete katika nyumba yangu. Niambie bwana Sai.
Nataka utafute mke. Nataka utafute mke uoe.
Swala zuri sana.
Hakuna kingine chochote. Maana hii nyumba ni kubwa sana. Wewe unahitaji kufuliwa, unahitaji kupikiwa. Ukitoka kazini umechoka. Sawa? Kuna ukiingia tu hapo ukija kukuta mtu anakupokea hapo mlangoni. Karibu mume wangu, chakula kiko tayari, nguo zako safi. Ukitoka kwenda kazini unaamshwa, nguo zishapigwa pasi, umeandaliwa, unavishwa. Unaona?
Mbona leo Salim umeongea pointi?
Ni kitu muhimu sana.
Leo yani ndugu yangu,
Sasa hata mimi ningekushauri jambo moja kwamba unapotaka kutafuta mke ni lazima uje kijijini. Umeona eh? Yaani kule kijijini wanawake wanalelewa katika mazingira mazuri kabisa, yaliyoko bora na imara.
Sawa kabisa.
wajua nyinyi wajua ile jambo mnaloniambia sikutegemea kabisa kama mnaweza kunishauri. Wajua ile jambo sijui nasemaje bwana Sai.
Sasa
Hapa mjini hapa.
ndio.
Hapa kupata mke kazi. Maana yake inabidi ukioa uoe mke wako.
Naam.
Wapemba wasema usioe mke mkengwa. Wajua mke mkengwa?
Ndio. Nafahamu sana, nafahamu hiyo. Labda Kiraka. Unafahamu mke mkengwa?
Mke mkengwa unaelewa baba?
Kwani kule kijijini sisi tunapo
Endelea, endelea, endelea.
Mtongoni huko.
nafahamu.
Hapo wanasema kujenga familia na kusubiri kufa. Bwana
Basi tuseme insha Allah.
Bwana
inshallah.
kule ni nyumbani bwana, usikuache kiasi chote hicho. Kwani umekusahau
Pemba we mwaka wetu ndio huu. Pemba we leo we mwaka wetu ndio huu.
Odi Bwana Mwinyi.
Pishi moja shilingi 20.
Bwana Mwinyi, Bwana Mwinyi.
Oho, msisi wa Msisiri mwanangu.
Naam. Naona mwenzangu mpeta unao mwaka huu.
Bwana huu simpeta bwana, hii grade 1 hii. Haya. Habari za huko?
Usalama. Mbuhu bwana wako.
Nakwambia bwana. Kama ni wangu mwanangu nipe.
Nikupe mwenyewe sasa mimi nitembelee magongo. Tembelee magongo.
Basi ndio hayo. Na
Bwana lisio la mwomba jamvi.
akaja mwingine
Akalichukua ile jamvi wa.
kuna nini?
Bwana Mwinyi.
Naam.
Yule binti yangu bwana, kila akikaa kilio chake anataka mume. Hana raha hata kula siku mbili hizi, hali kwa raha.
Sasa kwa nini huyu kaona mume hujataka kumpa?
Hapana. Hana hata mchumba.
Sasa kuna kipi zaidi?
Wewe bwana, si una mtoto wako yule wa kiume?
Naye mwanangu nimemzaa. Na kama mtoto anataka mume, huyu mtoto ni wake.
Ha?
Nakwambia kwa hili usiwe na wasiwasi. Hili sitaki uombe. Nataka unambie bwana, nataka watoto wawane.
Bwana, siamini macho yangu unachosema.
Mimi najua changu ni chako na chako ni changu.
Sawa sawa.
Mtoto wangu na mtoto wako wawane.
Tunatoka kwenye urafiki.
Tunakuja kwenye undugu.
Sijui nikuachie siku ngapi ili unipe jibu.
Mimi nataka siku mbili, ya tatu nitakupa jibu.
Sijui nikamwambia yule binti.
Kamwambie, kwani usimwambie? Huyu mtoto mimi ni Mwinyi. Kama ni Mwinyi nimezaa na mtoto wangu atakubali kwa hili. Kwa nini asikubali? Mwambie.
Tena mwambie najiamini. Kutia aibu kwa lipi? Bana nimezaa, hukubali kama nimezaa.
Na unajua watoto zetu tunawazaa hapa Pemba, ukisema mzazi tu wanajinamia.
Basi ndio hiyo. Watoto wetu tumewalea na wameleleka. Lazima wasikilize sauti za wazee zinasemaje.
Sawa sawa. Basi bwana, mimi ombi langu ndio hilo.
Basi na kwa hili usiwe na wasiwasi.
Narudi nyumbani. Basi bwana, mimi nashukuru, naenda zangu na wewe endelea na kazi yako na mpeta wako.
Hii bwana ni grade 1 na pasha pasha jua.
Grade 1 wapi mpeta? Haya bwana Mwinyi.
Gari.
Alafu kuna kale kaji nyimbo kale. Toka niko kule tu mimi nakusikia unaimba, umenikumbusha mbali. Kweli bwana.
Ah, karibu bwana.
Haya bwana we.
Karibu msisi we.
Bwana kama hivi.
Nimelipokea hili. Halina wasiwasi.
Bwana nisalimie shemeji bwana.
Inshallah nitakusalimia bwana. Nakwambia mwenzangu, hili ni tatizo. Na mimi yule ni mwenzangu, damu damu damu. Lazima hili mwanangu nitamwambia. Kwa nini asilikubali? Hili atalikubali. Wacha nimalize hii karafuu ili nipate kumfika huyu kijana, kwa sababu yule ni mwenzangu. Lakini mara hii nakwambia karafuu saidiwa sana huko mashambani.
Sasa mwanangu sikiliza. Yale makuni juzi vipi umemaliza kuyakata yote?
Oya.
Ondoka hapo bwana barabarani.
Pita juu kama una haraka.
Pita juu vipi?
Pita juu.
Nyie kusoma sheria bwana.
Oya nyewe wa mjini msituchanganye, sio mnakuja huko vijijini mnaanza kuleta dharau zenu.
Bwana mimi nimesema hapa ondokeni barabarani.
Umesikia?
Nyewe vipi bwana? Hii barabara sisi watu wote bwana, sio hizo tu.
Usitujie juu mjomba ipo.
Sikiliza, sikiliza.
Tujie juu kipo.
Bwana hapa ondokeni.
Sikiliza nikwambie.
Ondoa. Ondoa barabara bwana, ondokeni barabarani.
Tuone sasa tutapita wapi. Sasa tujie na jeuri tu.
Ondoka barabarani bwana, ondokeni.
Hapa tugonge.
Ah, subirini.
Uje na gari yako tu tuje maoni kama hivyo.
Ondosha mimi. Ah, subiri basi nakuja.
Pita. Ah, pita. Pita. Hatuondoki.
Utakuja busa.
Pita. Tishi. Wewe uko mjini asende mastaa vijijini, mastering vile vile na sie.
Haya.
Lete.
Si atuogope.
Silete sasa.
Alafu we mzee acha kutuchanganya, sio umesikia?
Umesharangiza.
Pita. Maji apite.
Acha kutuchanganya.
Bwana ondoa bila yako bwana mzee.
Ili sio dude.
Waambie hao vijana wako waondoe dude lako bwana.
Hii ni ajira. Wewe.
Nini?
Oh,
Oya.
Wewe.
bwana, wewe mzee, wewe ndio kiongozi wao.
Pasua.
Upasua mpira.
Ah, kwa hatuwezi.
Unaua ng'ombe yule.
Hatuwezi. Wewe.
Unaua ng'ombe.
Unajua thamani yake ng'ombe?
Tunapasua mpira wote tumesema hapo. Uondoke.
Waambie hao vijana wako ondoe.
Hatuondoki.
Wewe unamshika. Unamshika.
Habari za siku.
Nzuri.
Wajua nimekuja safi, nimekuja tokea asubuhi lakini nita hapa nyumbani leo kule.
Ndio.
Kondeni kwangu le shamba leo nilikwenda nunua.
Sawa.
Sasa hivi narudi nimeona bora nipite angalau nikusalimie hapa.
Asante sana, tunashukuru.
Lakini umeshindaje?
Hatujambo.
Unaenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu.
Sasa nimekuja na wazo moja. Lile la kwanza umenisaidia vizuri. Sasa hivi natafuta mke. Nataka nioe tena.
Kweli baba?
Wallahi lazim.
Mimi ninaye mtoto wa marehemu dada yangu.
Itakuwa vizuri kweli kweli.
Ni kweli, lakini mlemavu wa macho. Utamweza?
Mama kipofu tena? Kipofu?
Ndio.
Sasa mama kipofu ataweza kunihudumia vipi mimi?
Lakini baba, mlemavu naye ni mtu.
Pamoja na hivyo mama, lakini hapo tusameheane.
Sawa, wapo kijijini wengi.
Kama yupo mwingine ambaye kwa
Kwangu mimi sina baba, isipokuwa labda kwa majirani. Mimi ni huyo tu.
mama kipofu bora basi. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Haya, asante, karibu sana nyumbani.
Ngoja nikuachie angalau pesa ya nani.
Salim,
Naam.
kuna mambo mawili muhimu mwanangu katika maisha.
Ndio.
Jambo la kwanza, kwanza nataka ujue Salim, kama sisi ni maskini.
Nafahamu hilo.
Kama ni masikini, kitu tunachotegemea ni hiki kimoja, ni gari yetu hii ya ng'ombe. Ili tuwe vizuri, basi ile gari uitunze.
Ndio.
Sisi tuna ng'ombe. Ng'ombe umlishe na umpe maji anywe.
Ndio baba.
Haya ushayafanya
Baba nishafanya kwa sababu nilivyosikia unanita ile ng'ombe mwacha bondeni kule anapata chakula kidogo.
kule chini kule, ndio
Akishatoka kule nampeleka pale mtoni kabisa namleta nyumbani.
ni sawa sawa.
Mzee Mwinyi, shikamoo.
Marahaba, marahaba, salama. Habari zenu huko
Safi mambo. Nitakuja maskani.
mwanangu?
Naam baba.
Hawa vijana wakupenda sana
Jinsi ninavyoishi nao baba. Naishi na watu vizuri.
na ndio vizuri, kwa sababu hata mimi babako, mimi na mzee Msisiri hapa kijijini wanatuona kama si hapa ndio watu wa kijiji, wakuu wa kijiji. Jambo
Naam.
la pili, mimi nataka uwe na furaha mwanangu.
Nina furaha.
Ile kazi ulionituma tayari nishakupatia huyo mke.
Sawa, ila naomba nikuulize baba. Huyo mwanamke umempata kule wapi kule? Yaani umempata nje ya mji wa kwetu hapa au umempata hapa kijijini?
Mimi nakwambia sijaenda Micheweni, sijaenda Maziwa Ng'ombe, sijaenda hata Kojani. Yupo hapa hapa kijijini kwetu hapa.
Hapa hapa.
Hapa kijijini hapa. Kabisa. Mtoto mzuri, mweupe basi tu. Ni mtoto wa mzee Msisiri. Salim.
Naam.
Sasa mbona unanipa mgongo? Sasa na mimi nikikupa mgongo? Mimi nataka nikisema na wewe tuangaliane. Sawa? Nataka tuangaliane mwanangu. Mtoto wa mzee Msisiri, mtoto mzuri, mweupe, mtoto na heshima zake, hata wazazi wake. Mzee Msisiri hapa hujasikia hapo hata siku moja gombana na mtu.
Baba, yule sasa mtoto mmoja tu yule.
Mmoja tu. Na ndiye huyo. Vipi?
Lakini baba, sawa.
Lakini nini?
Naomba unipe kwanza muda kama siku moja au siku mbili hapa na mimi kwanza mwanao nijifikirie.
Mimi mwanangu, mtizame yule mtoto, mtoto mzuri, mtoto kaumbika, mweupe mweupe basi, mweupe mweupe basi, kama baba yake upe wake.
Mimi namjua. Mimi nafahamu baba, lakini naomba unipatie siku moja au siku mbili.
Kasoro yake ni moja tu mwanangu, macho basi. Na macho ya Mwenyezi Mungu ndiye anemuumba.
Mimi nishakuelewa baba.
Maskini yule dada mzuri. Da. Ona shepo lile. Lakini kipofu jamani. Ningekuwa mzima ningemuoa. Ningemuoa kabisa.
Basi bwana anapokuambia kifoi hapa kwa sale yale hapa kwa nyuma hapa.
Napapata.
Kwenye ule nini mwembe mkubwa. Bwana ile nyuki sasa hivi nakwambia tayari kufuliwa kabisa.
Hey. Sasa mwanangu yeye kwa nini usiniambie mapema tukaifuatia?
Kila kitu kimya kimya, kimya kimya, mbote kimya kimya.
So mambo kimya kimya.
Oya. Bwana uko hivyo rafiki yangu hata umekuja maskani yani mkono changani.
Mimi mwenyewe namshangaa. Tatizo nini? Tuambie.
Amna, unajua Abduli. Da. Mimi si niliwaambia kwamba nataka kuoa sasa kwa sababu umri ushakwenda, nitafute mwenzangu.
Da vipi?
Sasa mwanangu hilo ndio tatizo.
Jambo zuri kabisa. Hilo jambo zuri.
Hilo ni jambo la heri. Sasa mwanangu.
Sasa kitu ambacho kinachonumiza kwamba nimemwambia babangu, sawa mzee, amwacha majukumu yote, nitafutie baba mke unayempenda wewe.
Ndivyo.
Unaona? Kwa sababu unajua kijijini kwetu, nitafutie mke unayempenda wewe.
Jukumu la wazazi.
Sasa.
Sawa, mimi nitamuoa. Lakini wewe mtiifu tu, ushanitafutia wewe, hata kama akiwa nini nitajua wewe ni wewe. Sawa.
Ndio. Sana kweli.
Lakini kitu hichi
Kimoja. Kipi mtu wangu tena?
kimoja, yule mwanamke ni kipofu. Haoni.
Ni kipofu.
Haoni, haoni, haoni hasa.
Muoe baba, muoe.
Mimi nakushauri mwanangu, usije kwenda kujitia kisimani. Usije kwenda kujitia kisimani.
Nimesha kujitia kisimani bwana mimi, nikajitia kisimani? Ah, hapana.
Nakushangaa mwanangu.
Salumu, sikiliza. Yaani hapo na faida hizi mbili.
Kitu cha kwanza, yaani unaweza kaingiza mwanamke aina yoyote ndani bila mwenye kukuona kama mume wangu kaja na mwanamke.
Haya sasa. Nafikiria hayo. Hayo ndio mambo yenu.
Halafu vile vile yale ni maumbile kampa Mungu, utapata nini kwa Mungu?
Abduli, huyu siku zote hana maneno kuongea mwenyewe.
Ana mawazo finyu.
Mimi nikamuoa yule.
Mwanangu.
Yaani nikitaka
Tatizo ngoja tumuulize kitu. Ngoja tumuulize kitu.
Wewe unamtaka?
Nani mimi?
Wewe unamtaka. Wewe ukipoa unamtaka.
Tatizo nitakuwa mimi. Miwani sina.
Angalie.
Itabidi sote tuvae miwani. Macho miwani.
Yale yale. Kumbe mtu wangu huyu wewe mwenyewe anakukumbizia wewe, yeye mwenyewe anayeogopa. Sasa angalia hiyo issue.
Okay, nakuuliza swali moja Salum. Sawa, nisikilize kwa makini. Je, radhi za wazazi unazitaka uzitaki?
Sasa ndio hapo.
Lakini mwanangu hiyo nayo neno umezungumza kweli.
Ndio hapo kitu ambacho kinachoniumiza mimi.
Sikiliza bwana.
Yaani baba, sawa? Sawa. Baba kama baba, sio kwamba anachokisema mara nyingi sijamjibu, lakini mmenyamaza kimya. Sawa, lakini ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana. Baba kama baba akizungumza kitu kidogo unakuwa na mtihani wake. Nitamtia aibu mzee wangu. Lakini kwa ule mimi simtaki. Simtaki, simtaki na nitahama.
Tena mwanangu.
Akinifukuza nitahama. Simtaki, simtaki, simtaki kabisa. Yule simtaki.
Razi mwanangu Unapofikiria.
Simtaki, simtaki.
Wewe kitu ambacho ukitaki atakuwaje lazima kulazimishe.
Mimi nakwambia kitu kimoja.
Uona
Bwana, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Salimu mwanangu kanivua nguo.
Kakuvua nguo kivipi?
Nimempa mke, kakataa kumuoa mtoto wa mzee Msisiri.
Mtoto wa mzee Msisiri yupi?
Huyu mlemavu wa macho.
Huyu kipofu?
Kakataa ati ni kipofu.
Wewe ulioa kipofu?
Hata kama, lakini wazazi wangu hakunichagulia huyo kipofu.
Mimi naona kama mvua nguo wewe.
Lakini yule ni mwenzangu. Yule tumeishi, yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo, mpaka leo twazeeka pamoja.
Ni mwenzako wewe. Si yule ni mwenzako wewe. Sio yeye mtoto wako. Mtoto mdogo kama yule hajawahi kuoa. Eh? Wewe ndio kamuoze mwanamke kipofu.
Hata kama, lakini aliniambia nimpe muda siku tatu, na mimi mwenzangu nikamwambia, eh? Kwa nini hakuniambia pale pale?
Kwanza angalia hali ya dunia sasa hivi ilivyo. Huwezi kumpa kamani mtoto kiasi kama hicho akaoa mtoto kipofu. Unajua watoto wa siku hizi wakioa, nasikia bwana, wakishakuoa wanataka kuchukua wake zao, watembee nao barabarani na mbwembwe. Sawa. Sasa unakwenda kumuoza kipofu mtoto wako, atembee naye vipi?
Lakini bwana Hamisi, kipofu naye ni mtu.
Wewe ulioa kipofu?
Mimi sijaoa kipofu.
Sasa tena utakumdhalilisha mtoto?
Lakini wazazi wangu walinipa yule ambaye kuwa ni mamake huyu.
Walikupa wao ndio ni barabara, lakini wao walikupa mtu mwenye macho, hawakukupa kipofu. Ina maana urafiki wako wewe na mzee Msisiri umwadui mtoto?
Sasa ni uadui kumpa kipofu?
Umpe mkubwa, mtoto mdogo unamwozeshaje kipofu? Wewe ndio unamdhalilisha mtoto. Wewe unakuja niambia mimi kama mtoto kanidhalilisha. Wewe ndio unamdhalilisha mtoto.
Mzee Ulanda,
kwa kuwa ni mwanao.
Mimi nilikuita unisaidie huyu mtoto arizie ya yule.
Sitokusaidia kabisa kwa kumdhalilisha mtoto. Mimi nikifikiri unaita kwa shauri mzuri, kumbe unaita kwa shauri ya mtoto watakumuoza kipofu kakataa. Good. Mtoto kafanya jambo la maana kabisa kabisa. Na kwa hilo sitokuwa pamoja na wewe.
Sasa mimi nitamjibuje mzee Msisiri?
Kwa nini
Nitakaa nayeje?
Kwani huyo Msisiri ni nani?
Yeye ni mwenzangu katika kijiji hapa.
Sikaumbwa kama wewe?
Ndio.
Basi mjibu.
Ng'ombe mbili.
Ha?
Ng'ombe mbili tumekula mpaka tumeiacha hivi hivyo.
Nakwambia yule bwana ndio kazi ya mzee Puche. Ile ndio kazi yake. Mimi chakula ninakichukua mkobani. Lazima niwapeleke watu.
Sasa wewe una nyumba mbili upeleka wapi bwana?
Napeleka nyumba ndogo, nitafanyaje?
Atende haki.
Kwa nini wenze? Tutakwenda gawanya.
Ukagawe. Nyumba mbili zote kwa eneo. Utende haki.
Mimi na mwenzangu huyu tumekula tumekiacha pale pale, sasa wabeba.
Bwana wajua tena kuna watoto nyumbani.
Hivyo eh?
Basi bwana anajipendekeza bwana, nataka apendwe.
Shehe pale mimi mpaka dua litakunishinda na sinzia.
Bwana. Bwana ule mchele mpaka sasa hivi unanukia.
Lakini si huku mkobani?
Na huo ule mkononi bwana.
Bwana wewe njiani kwako si huku?
Nataka nipite kwa vile.
Wapita pale. Twende tukusindikize bwana.
Maana yake bwana. Lakini sasa shughuli kama hizi kama zinatokezea kama mara tatu nne kwenye mtaa, naona tukanenepa.
Mimi bwana, kuhusu binti yangu yule,
Ndio.
ikifikia tu mimi pale nitachinja ng'ombe hata 10. Watu watakula. Nini nitaki nifanye vurugu kulikoni hata hii? Puche nani bwana?
Karibu na hiyo harusi yako mimi nataka nikae siku tatu sili kitu. Nije nipate ile nafasi ya kuingiza.
Ule haluli.
Nila si unajua.
Na unajua mzee mwenzangu, si kwa hivyo mwambie shemeji asipike.
Naam. Sawa. Nitamwambia. Lakini na mimi
Nataka ule halafu ukapate mtoto mwingine mzuri.
Wa mwisho.
Ng'ombe za kimaini bwana.
Na mimi ahadi yangu ni ile ile rafiki yangu. Ahadi yangu ufe nikuzike nipate watoto nilee. Ile ile. Sasa bwana.
Msisi, wamsikie lakini.
Nimemsikia.
Sawa bwana, mimi na nyumbani bwana.
Hey.
Haya bwana.
Asema.
Bwana Mwinyi tuyaacha twende bwana. Bwana Mwinyi, mimi nimekumbuka. Toka tumeongea sasa wiki hii ya pili. Na wewe ulisema niachie siku 2 utanipa jibu.
Na ndio nilivyokuambia.
Haya bwana, kulikoni majibu yale? Mbona hujaleta?
Sasa mzee Msisiri nikwambie. Niachie wiki moja tena.
Hapana.
Kwa nini?
We yule mtoto wako.
Mtoto wangu nimemwambia, lakini mama yake yuko kijijini Kojani. Mpaka arudi hapa tuyamalize.
Sikiliza Mwinyi. Wewe ndio kichwa.
Najua.
Wewe ndio baba wa familia.
Hilo najua.
Ukiliamua wewe limekwisha. Pana ugumu gani?
Hapana ugumu.
Sasa nini tatizo?
Lakini sasa kwa nini simshirikishe na mwenzangu? Yule mtoto tumezaa sote.
Sawa. Kuna mambo ya kumshirikisha, lakini tulivyoongea wewe na mimi pale kulikuwa hakuna haja kufikia hapa.
Hiyo nakubali, lakini sasa kuna utumbo wake wa kukeni.
Haya sasa
Ndio hili kapeleka hilo jibu huko kijijini.
nipe ukweli wa mambo, manake yule mtoto wangu rafiki yangu anapongea hata mimi mchozi unanitoka.
Hata na mimi juzi nilimuona hapa nyuma ya nyumba hapa analia. Nikamuuliza mama kunani? Akanambia ami niachie tu. Sasa hii mimi baada ya wiki moja nitakupa jibu.
Hakuna haja wiki moja, mtoto wako mwenyewe. Wewe uliona toka lini nazi kavunja jiwe? Nazi haiwezi kuvunja jiwe. Mtoto wako mwenyewe kweli akushinde?
Msisiri, Msisiri,
Yaani ungoje muda, umenipa wiki 2 sasa unanizidisha wiki. Mwenye tatizo eh?
niachie kesho. Nataka unipe kesho. Kesho tu. Mama toto akiingia hapa nitakuja nyumbani.
Ujana dume utakushinda Mwinyi.
Haunishindi Msisiri.
Ndevu hizi.
Haunishindi.
Hata ya kuota ndevu.
Ni utu uzima.
Mwenyezi Mungu sikatufaradhisha sisi ndio watunga.
Mke wangu.
Abe.
Mimi natoka.
Haya, asante.
Hakikisha jioni watoto karafuu wameziondoa.
Haya.
Mjomba anatoka.
Ndiyo anatoka.
Halo. Natamani ningekuwa naona, ningekuwa nakusaidia kazi zako na kufulia na kukoshia vyombo na hata kondeni tungeenda wote.
Usijali mwanangu, nimekusamehe. Kwani ulipokuwepo mzima ulikuwa ukinifanyia.
Kweli?
Ndiyo.
Natamani sana nikusaidie kwani hata huko nyumbani natamani baba anisaidie, nimsaidie, lakini ndo nakuta ananisaidia yeye kwa hali yangu nilionayo.
Ni sawa mwanangu, usijali. Pole sana mwanangu. Hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Unisamehe mama.
Bila samahani mwanangu, usijali kwa hilo. Umenisikia mama? Jipe moyo mwanangu, usijali.
Haya.
Vipi nikupikie?
Oh, usinipikie, mimi nishakula, nimeshiba, nimekula asubuhi mapema baba kanipikia. Afu nimemwaga nakuja kwa halo, kaniambia nenda usichelewe kurudi.
Ni kweli?
Ndo nimekuja.
Haya, asante mama.
Kuna kitu kinanikwaza.
Kitu gani tena mama?
Halo, hivi kweli mimi nitaolewa?
Utaolewa mama.
Kweli
Kweli utaolewa. Haijafika riski yako tu, lakini utaolewa. Kwani wako walemavu zidi yako na wameolewa. Na wewe utaolewa mwanangu. Umesikia mama?
ni kitu ambacho kinanikwaza sana, na nimetoka huko kwa ajili ya kukwambia kitu hicho.
Usikate tamaa mwanangu. Umenisikia? Wako wengi tu zidi yako.
Rau. Mbona hivi?
Baba mgeni. Uko wapi baba?
Nipo hapa. Vipi mwanangu?
Mzee, shikamoo.
Marahaba. Umemwokota wapi huyo?
Nilikuwa na gari hapo na drive hapo mtaani, mtaa wa pili hapo, ni kasoro kidogo tu mzee wangu ni mgonge. Sasa nikaona ni vyema nimuulize anifahamishe hapa ili kusudi nimlete ili. Ndio hivyo mzee.
Rau. Ni mara ngapi mama mimi nimekukataza kutembea peke yako? Kwa nini lakini?
Baba, nilikuwa nimeenda kwa Halowasha.
Pamoja na hayo mwanangu, lakini kwanza jihurumia hali yako uliokuwa naye mama. Hali yako sio ya kawaida, sio ya kutembea peke yako. Kwa nini unataka kujitafutia matatizo mwanangu?
Ah, baba amekusikia.
Eh?
Baba, huyu hapa anataka kuongea na wewe.
Ni kweli.
Sasa huyu umemleta kuongea na mimi au kakuokoa kwenye ajali?
Nimemuokoa kule lakini nina mazungumzo zaidi, naomba uniruhusu tuzungumze kidogo.
Ongea, nakusikia, ongea tu.
Mzee, mimi nimempenda sana binti yako kwa sababu yani kwa ufupi ningeomba idhini ikiwezekana nimuoe niondoke naye binti yako.
Lakini wewe bwana, ndo hizo ndio heshima gani bwana wafanya wewe? Eh? Heshima gani wafanya hivyo? Si Wapemba hatuna mila kama hizo. Kama wamtaka binti yangu, basi umlete mshenga hapa au wazee wako waje tuongee wakubwa. Sasa wewe waje moja kwa moja uje kunitusi wewe.
Samahani mzee,
Sisi Wapemba hatuna mila hizo.
ni shauku tu mzee, nimekosa.
Ukosei wapi mfanya kusudi wewe? Eh? Kwa nini bwana wewe una wazazi kama mimi?
Nitafanya hivyo mzee. Nao mzee.
Sasa kwa nini unakuja kunitukana mimi wewe? Au ulivyomwona mwanangu kipofu basi wafanya hivyo?
Nimekosea mzee. Nitafuata utaratibu kama ambavyo inatakiwa. Ningeomba uniruhusu ili ikiwezekana siku hizi mbili tatu nije na mzee.
Baba, naomba mkubalie.
Na nia ya kweli mzee.
Sawa, nimekusikia.
Asante.
Sasa naomba ufanye hivyo bwana.
Nitafanya hivyo.
Kama mtaka mwanangu basi utumie utaratibu, na ndio mila zetu sio Wapemba.
Nakubali mzee.
Lakini sio tu ufanye mambo ya kiovyo ovyo, hapana. Mababu kwa mababu si hatuishi hivyo.
Basi mimi mzee nakuahidi kwamba siku hizi mbili tatu nitaleta wazee wangu na tuanze utaratibu kama ambavyo sheria inaeleza.
Au wewe si Mpemba?
Mimi ni Mpemba mzee.
Sasa kwa nini wafanya hivyo wewe?
Mimi ni Mpemba wa Pujini mzee.
Ah?
Baba mkubalie.
Mimi nishamkubalia tayari. Ehe.
Basi inshallah.
Haya, asante.
Raha, umesikia kauli ya baba? Basi tarudi tena siku hizi mbili tatu, sawa?
Karibu.
Asante sana mzee.
Asante, wewe nenda tu.
Mzee nani vile?
Mimi naitwa Mzee Msisiri.
Basi sawa, asante.
Uje na adabu uwanjani kwangu bwana.
Tutaonana mzee Rau. Basi mimi naenda mama. Haya, takuja.
Haya, sawa. Twende.
Mzee basi asante bwana.
Asante, twende kapumzike.
Mungu akubarikini sana.
Amina.
Mbaki salama mzee.
Haya.
Karibu.
Haya, asante.
Haya, asante, wewe nenda tu bwana. Sasa Rau.
Baba.
Mwanangu. Unamkubalia yule mtu umeokotana njiani mpaka hapo? Unamjua we yule? Sasa kwa nini umemkubalia we mwanangu? Una hali yako kama hiyo we, kwa nini?
Baba, wewe si ndio utamuona utaniambia.
Mimi namuona, lakini namuona kavaa suruali yenyewe alovaa, matako yako nje. Ndio adabu gani? Lakini Rau, unataka kunivunjia heshima mimi mwanangu? Pamoja na upofu wako, pamoja na hali yako, aje mtu mwenye heshima zake hapa bwana.
Basi baba sikutani.
Ah.
Ndugu yangu, mshauri wangu, kaka yangu Salim amenishauri jambo zuri kabisa la kuoa. Hikma nzuri, ila swala lipo, mke gani ambaye atanifaa mimi kumuoa? Nimemuona yule msichana kijijini, ni mzuri, ana vigezo, anavutia, ila ni kipofu. Hiyo ndo kasoro yake. Na hapa mjini
Salimu, unao taarifa kama mwanae mzee Msisiri anaolewa?
Ah, wacha wewe.
Tayari minong'ono imeshaisikia mitaani.
Yule kipofu?
Yule kipofu alikuwa haoni kabisa anaolewa.
Shasikia anemuoa ni Asmani.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo yule lakini alikuwa moyo wangu yule, sema ndio hivyo tu mimi rafiki yangu kuna kipofu.
Yangu alimpata yule.
Sasa ameoa nini yule kipofu? Wewe hoja kwenda kumuoa mpaka mimi nikamuoa. Yule alomuoa rafiki yangu mwache.
Mwanangu achana na mzigo.
Wewe mbona hujamuoa? Wewe ushamuoa?
Mimi mwenyewe nilikuwa mkimdoea siku kibao.
Eh? Wewe ulikuwa ukimtaka. Watu mlikuwa mumtaki. Ndio muangalie katoka mtu mjini huko kaja kumchukua.
Yaani siku kibao nimemdoea mimi.
Yule ana pesa zake.
Tena fala tu mshikaji wenyewe.
We, yule ana pesa zake yule afadhali. Wewe huna kitu. Eh, yule ana pesa. Sasa kuchukua mjini kidogo ana pesa za kumtafutia mfanyakazi, lakini mimi huko shamba namtafutia nani? Kwa hiyo mimi ndio kwa sendi bondeni kwa gana ng'ombe.
Ile engine ya ukweli imetulia.
Pumbavu.
Mwanangu ile mashine achana nayo.
Mwanamke mzuri mashallah, lakini ndio hivyo tu.
Kaumbika kike.
Eh, unamtaka ulikuwa unamtaka?
Kinaona nakodolea macho kitaa cha mkate.
Huyo tena naye. Sasa kama namtaka siku zote hizo, kama alikuwa anamtaka siku zote, kwa nini hujaenda kutoa posa wewe?
Wewe ndo alikuwa besti wangu sana. Nilikuwa Salu, sikiliza.
Mpaka mtu kutoka mjini kaja hapa?
Nisikilize Salu.
Eh? Ah.
Nilikuwa sijajipanga kaka.
Acheni habari hizo bwana.
Ile engine ya ukweli nakwambia jamaa kabahatika.
Acheni habari hizo, acheni habari hizo bwana.
Wewe nakwambia.
Mwanangu alimpata yule.
Eh? Ah, nyinyi kwa mtaki je, wewe hutaki kuoa? Eh? Wewe hutaki kuoa?
Umeona ile umbile lake kwanza?
Basi ndio wewe demu wako. Ah, sije kuoa demu wangu mimi. Ah, la hasha.
Bimu, shemegi yangu, nataka tunakumbushana manake, wala sisemi kama hujui wajibu wako, lakini nataka kukazia tu.
Naam.
Sasa huyu ametoka katika mamlaka moja ameingia katika mamlaka mengine. Yeye yuko kwangu sasa, kule alikuwa kwa mzee, sasa amehamishiwa kwangu. Kwa hiyo lolote litakalotokea mimi ndo nitakuwa masul, mimi nitaulizwa, mtu wa mwanzo kujibu masuala yote kuhusu huyu. Kwa hiyo ninavyokutaka uzidishe mapenzi na dada yako, jitume zaidi.
Ndio.
Mpende, mpende mpaka yeye mwenyewe ajue kama dada yangu ananijali. Wakati mwingine usingoje mpaka akuite fulani, naomba kitu fulani, umuhisi tu kama mtoto vile.
Ndio.
Umuulize dada unataka nini sasa hivi, hauna nani? Umenifahamu nani? Na mke wangu mpenzi yupo dada yako nani mdogo wako hapa. Kwa hiyo yeye atakuhudumia mambo yote, wewe wala usifanye ajizi. Mimi nikiwepo niambie nataka kitu fulani, nataka kitu fulani. Umeona? Huo ni wajibu wangu. Umesikia mpenzi wangu?
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine usifanye ajizi kwamba labda watu nitawachosha na nini, we sema tu. Sawa? Ndio hivyo. Sasa tusemeje? Umetayarisha nini leo?
Leo nimeandaa wali na mchuzi wa pweza, shemeji yangu. Au hupendi?
Umempika yule pweza?
Nimempika shemeji.
Bora umpike tena, amekaa wiki nzima kwa freezer.
Mbweni karafuu jamani, sio mjini hapa.
Mimi mbona naendelea kushambua sikarafu. Alafu unajua kwamba mimi sasa hivi nishasahau. Kwa sababu kipindi kile bado niko huku kijijini. Yaani nilikuwa nachuma mpaka pishi 30 kwa siku hizi.
Ndio.
Lakini sasa hivi sijajua na mambo ya mjini tena alivyo nini. Sisi na magari tu. Ah, unajua mjini ndio mshalema mambo ya magari nini. Lakini bado mzee tunakumbuka kumbuka mambo madogo madogo najua tena.
Kwa hiyo mambo ya magari na nini na nini ndio mnasahau huku kwetu. Huku kwetu bwana, nyumbani ni nyumbani.
Hamna.
Ami.
Alafu kuhusiana na Rau vipi mjomba? Rau bado yupo, mbona sijamuona toka nimefika?
Lawa ami yangu kaolewa.
Mjomba Rau kaolewa?
Kaolewa eh. Yuko mjini huko na mume wake. Kaolewa na anaishi katika hali ya usalama kabisa. Ameolewa vile vile na upofu wake.
Rau huyu kwa kwenda kaolewa mjomba.
Mashallah, Mungu amzidishie.
Amina mamangu, amina.
Mimi nimetoka huko nasema jengeza mke wa pili huko. Kwa mtu kaolewa. Alafu naye bwana unaangalia kwa jicho la hasira.
Mama, mbona unamwangalia jicho la hasira vipi? Unaona wivu?
Wivu tu, wivu mwingi.
Wivu litokee wapi hivyo toka udogo anayo hapa mpaka hivi mamangu wewe usiwe na wivu nayo. Wewe wivu yako tu.
Kwa hiyo ipo mjini.
Wewe ulikuwa upendi olewe, eh? Yuko kwake mfuate.
Hamna bwana, sheria si wanne bwana kuoa.
Tena ami yangu kipindi kabla hajaolewa huyo dadako Rau alikuwa ananisikitisha sana.
Eh?
Ni kiasi ya mimi.
Mara nyingine namkuta yuko peke yake analia, baba mie hivi. Kwa kweli alipoolewa alifurahi sana. Kaondoka hapa na furaha kubwa sana eh.
Ni faraja bwana. Tena ni faraja kubwa katika familia yetu kwa sababu wingi tukao katika familia yetu wanakuwa wanaanza kumsusarau. Lakini kama katika mtu katika kijiji chetu hichi na kama warau na kaondoka na rau kama mke wake wa ndoa na yupo mjini, basi kweli katika dunia kama hujafa baba hujamaliza kuumbika, na pia riziki bado duniani zipo. Kwa nashukuru sana.
Na sio kwamba nani hii kijijini hapa au familia, sio kijiji chote mpaka cha jirani.
Musa. Kwa nini una tatizo gani? Umechoka kazi sio?
Hapana bosi.
Ni nini sasa hii? Takataka hii? Umeajiriwa kwa ajili gani? Ufanye kazi. Unajua wajibu wako sio? Sitaki kuona kesho yali.
Sawa bosi.
Umesikia vizuri?
Ndio, nimekuelewa.
Ovyo.
Mwenzangu. Bibie. Hello. Vipi wewe na toka tumekaa hapa ni kujisonya tu, kujitukana, kujikataa, sikuelewi. Kuna tatizo? Yaani ni kama mtu aliyeachwa, mwanamke aliyeachwa na mume, au kama niseme ni mcha Mungu amekosa swala ya jamaa.
Yaani kweli wanasema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni mume wangu.
Haya kulikoni?
Nilikwenda kwa vizuri, nimekwenda kwa bashasha, kwa mapenzi yamenitumbukia nyongo yote najuta.
Haya nini kamtukana mamio au nini?
Bora tange mpiga mama. Maana angemuomba radhi angemsamehe.
Sasa tatizo hasa nini? Manake naona umenuna tu, ni kutujitukana ukigeuka. Hey.
Yule mdogo wangu sijui anataka kupatwa na wazimu, sijui karogwa, sijui katoka kwenye chupa, sijui katoka kwenye chungu, alimradi si yafahamu. Na yaona tu. Kaenda kuacha wasichana wazuri wote, watoto wazuri wanotajwa wakatajika, wenye muonekano ukiwatizama wanaonekana, kaenda kutafuta pofu.
Afana alek.
Kawa jitu lina gongo Nini saizi tena aibu, mistaki.
Ha. Ha.
Dawa ya meno.
Weye.
Tangazo la Tigo, mistaki.
Ndugu yako na uhandsome boy wote ule kweli?
Hatukatai kweli, kazi ya Mungu haina makosa. Lakini yeye aliwaacha wengine kwa nini? Asichukue kenda kuchukua yule? Mimi roho yangu haijaridhika. Mimi roho yangu haijakubali mume wangu. Kwa sababu gani? Kenda kututia aibu bure. Yaani mimi sikufichi mume wangu, nimerudi hata sio siku zangu. Yaani sikupenda. Kwanza yote katusababishia, ninakwambia, yani tumekoswa koswa misukosuko nungu kuzama, lakini bado unakwenda kule mtu unakwenda kukuta pofu. Ah! Sikufichi yani kantiri bua. Tibu kichefu chefu nusu ni watapike.
Lakini ni mapenzi ndiyo kashapenda. Aliyempenda kaka yako, wewe utakukubali tu. Kaka yako wewe ni haramu kwako.
Ina maana mimi ndugu yangu kwa kipofu kwako wewe furaha ndio?
Sasa furaha yangu mimi nakuja, lakini si binadamu.
Na binadamu kitu gani wewe, mbona hujaoa kipofu?
Maana yeye ndio mwanamke aliyemuona amependana naye, kaona ndiye anemfaa, wanastiriana.
Mbona hujaoa kipofu?
Si nimekuchagua wewe?
Unichague mimi, mbona mimi naona
Kwa maana yule sio binadamu, kwani kipofu si binadamu? Na yeye ni mapenzi.
mapenzi ya samaki.
Ala.
Tena shika dabi yako, sijui wakati naongea mambo yangu, sitaki uniingilie.
Ni
Unaniingiliaje? Ninaposema sitaki useme. Unasema nini? Unakisema nini wewe? Mbona hujamchukua ndugu yako? Sina ndugu yako ile mwisho balehe mzima barubaru lile. Mbona hujaenda kulipa pofu? Tena basi sipo alitafutia tachura le mavula miguu ulipe mikono. Nyo, asidi ndio nyie maasidi nyie watu wa
Huo ni ukengeufu. Wewe ni mkengemfu.
Ndio, haidhuru, haijalishi. Lakini na wewe hasidi fisadi utakutuharibia ukoo wote na familia yetu. Mbona wewe hujaoa pofu? Wani ndawa meno.
Nimekupenda wewe.
Meme
Nimekupenda
Nimekuona wewe unanifanya nimekuchukua.
Mbona uje nikipofuka sasa hivi utaniacha wewe?
Na wanakuachaje? Unayo.
Nyoo, sio na haya.
Hebu muangalie vile uso wake.
Nenda huko. Nikuangalie nini? Nikutazame wewe usi kama hali kichungu cha halbadili.
Ni sawa, yote ya Mungu hayo.
Acha watu nguni. Nipishe mie wewe.
Salala, umekengeuka mke wangu, umekengeuka.
Nipishe. Kisaji wewe. Ndio nyewe mtoto na familia za watu zile sawa.
He, maana kumfanya kama yeye sio binadamu, hana mapenzi, hatastahili kupendwa.
Mama nini tunaposema?
Binadamu hivyo na yeye anastahili kupendwa, anastahili kila huduma.
Haijalishi.
Kaka yako shapenda na yule ni haramu yako, kaka yako kapenda, achana na kaka yako, shampenda kampenda tu.
Nenda mate kwenda huko.
Wamkosea Mungu bure kama wao sio binadamu. Na yeye ni binadamu, anastahili kupendwa, kwani kipofu sio mtu? Kipofu anataka kuolewa na aliye mzima, na aliye mzima anataka kumuoa kipofu. Mapenzi yaendelee. Hayo ni mapenzi tu. Kwani aliomba kwa hivyo? Si Mwenyezi Mungu kataka, yote ni mitihani tu.
Akelele wewe, pesi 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 ya samaki, unajua pesi wewe.
Ina maana bado upo?
Akwenda huko.
Naomba tusigombane. Sitaki ugomvi na wewe.
Unajua utagombana na mie wewe. Wapiga bao moja tu
Si umeshanitia kwenye kichungu? Nitafanyaje sasa?
Kesho tukijaliwa, nataka nirudi mapema. Nimwambie dada apumzike, mimi ndo nikutayarishie chakula kwa mkono wangu. Utakifurahia na utakipenda.
Nashukuru kusikia hivyo mume wangu. Nitafurahia sana. Utanipikia nini?
Niambie wewe, kwani unapenda chakula gani kizuri?
Wali.
Kula pera basi nimekuandalia.
Kuku.
Na kuku. Napenda vinono we. Na ila kwangu mimi.
Asante. Nashukuru.
Tamu. Unalionaje? Uko poa?
Mm.
Kweli?
Tamu.
Haya. Sasa nikitoka ofisini sasa hiyo mapema, napita zangu markiti, nanunua kuku. So poni yale maponi yale mabroiler yale, nanunua kuku wa kienyeji.
Mm.
Unapenda kuku poni au la kienyeji?
Wa kienyeji.
La kienyeji eh?
Mhm.
Basi nanunua na basmati. Unapenda basmati?
Napenda basmati.
Au unapenda mchele gani niambie? Mapembe.
Mm. Mm-mm.
Basi nitakuja kukupikia.
Asante sana mume wangu.
Usijali.
Nafarajika sana kila siku ninaposikia maneno yako matamu. Natamani mboni za macho yangu zifunguke angalau nione sura yako.
Wala usijali bebi wangu.
Natamani sana mume wangu.
Usijali, mimi nimeshakuridhia.
Ah, mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Niambie bebi wangu. Kitu gani tena?
Katika dunia kuna wanawake wengi wazuri, warembo, wenye macho yao wanaona. Kwa nini ukanipenda mimi kipofu? Kwa nini?
Mpenzi wangu,
Mm.
ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Unajua siku zote anaopenda sio macho, kwa sababu kweli macho yanaona. Unaopenda ni moyo. Kwa hiyo mimi nimekupenda kutoka moyoni. Naomba niwe kijakazi wako, nawe uwe bosi wangu, nikutumikie. Tupendane, tufe, tuzikane na peponi tuwe wote inshallah. Sema amin.
Asante sana.
Sema amin basi.
Amina. Nami nakuahidi nitakupenda mpaka mwisho wa uhai wangu.
Swadakta bebi wangu. Nafarijika sana mpenzi wangu.
Nakuahidi mume wangu. Nakushukuru.
Usiwe na huzuni mpenzi wangu.
Nakuahidi nitakupenda siku zote mume wangu.
Usiwe na huzuni bebi wangu, umesikia?
Nakuahidi.
Usilie bebi wangu, usilie. Mimi nipo hapa kwa ajili yako, nipo karibu yako. Mimi ndo napaswa nikufanyie yote yaliyo mazuri, na mimi nishajitolea kukufanyia hayo. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, usihuzunike. We ni wangu.
Alhamdulillah, kazi inaenda vizuri wallahi. Mungu anasaidia.
Niambie na nyumbani kunaendeleaje? Toka baada ya harusi hajazungumza chochote huko nyumbani.
Nyumbani na familia.
Ne.
Kule wallahi mambo yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah nimeoa, nimemaliza. Tupo tu basi na mke wangu, tuna enjoy maisha.
Mwanafanya kazi ndani?
Ya, amekuja na mdogo wake anamsaidia.
Najua kwa sababu
Wallahi nashukuru Mungu kanipa, nahisi kama bahati kwangu mimi.
najua hali alionayo yule, kama hajapata mfanyakazi ndani, nafikiri nyumba itakuwa na kazi sana.
Lakini tofauti na labda wengi walivyokuwa wakifikiria. Ni kipofu yule dada, unaona? Lakini bwana, yani Mungu kamjalia mwelewa. Yani kama hata utampeleka chooni siku moja, siku ya pili hahitaji kukuuliza. Kama utamwambia ukitaka mswaki utakuja hatua ngapi au labda utafanyaje, basi yani yuko mwelewa sana. Yani mpaka namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwani aliwahi kusoma?
Ha? Msomi yule msomi mwelewa. Nakwambia mimi sijuti hata kidogo. Wache tu watu wasema wanaosema, lakini mimi sijuti.
Mimi nakutakia maisha mema, lakini bado una kazi.
Dua zako tu mzee.
Mimi sina shaka. Najua iko siku mambo yako yatakuwa mazuri. Muhimu tupate mtoto tu.
Mimi nakuamini. Sio kama mlemavu anasema wakati mwingine azai mlemavu.
Kazi njema bwana.
Asante bosi wangu bwana.
Asante bwana.
Haya.
Najua mambo yako fresh sasa.
Sasa hivi nimekuwa mtu mzima tena na familia.
Unaonekana hata bashasha ulionayo na una.
Ukinitambia na kutambia.
Asante bwana.
Haya bwana. Tembea taratibu taratibu. Taratibu, okay. Hapa kuna bahari mkono wangu wa kushoto, na huku kuna vyumba vizuri, na mkononi mwangu nimeshikilia ua zuri kama kwewe.
Utaniangusha.
Haya, kamata. Kamata.
Wapi?
Kamata. Jaribu tena kushika basi. Haya, hilo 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 umelikamata. Aha, tena hilo.
Oh.
Haya basi chukua. Haya. Haya, na mimi katika mkono wangu wa kushoto nimeshika ua zuri kama lako. Hapo hapo ulipo, elekea kidogo upande wa kushoto. Oh, sasa jua linatua, ni jioni, lakini kuna bahari nzuri na upepo mwanana ndo unausikia huo. Enjoy yourself baby.
Asante mume wangu.
Haya, tembee tena kidogo. Tukitoka hapa tunaenda kula chakula kizuri unachokipenda, umesikia? Mbona unaambii kama ua linanukia vizuri? Linanukia?
Yeah.
Muongo, hili wala halinukii. Unanidanganya tu.
La kwako liko wapi?
La kwangu hilo. Ah, unalifinya. Usilifinye basi. Haya, nishikilie na langu. Yote shikilia yote mawili. Kamata basi. Ah, twende sasa. Taratibu hapo kuna floor.
Baby.
Twende, twende basi kidogo kidogo hapo. Aha. Taratibu.
Oh.
Taratibu. Taratibu. Ah.
Baby.
Ah, no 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 no. Ndio.
Ah!
Usijali. Ah, wewe nipomie tena uanguke. Nipomie tena uanguke. Haya, sasa napa upande wako wa kuliani. Tunatembea.
Step after step, twende. Nakuachia sasa.
Usije ukaniacha.
Nakuacha sasa. Sikiza maelezo yangu. Hapo sasa kuna kamteremko hapo. Tembea taratibu. Tembea mwenyewe taratibu.
Bwana Othman, utaniangusha mume wangu.
Hamna, mimi niko hapa. Wewe unaanguka tena, unaangukaje wakati mimi nipo nakudaka? Ehe. Piga hatua nyingine, twende. Twende.
Oh. Oh. Oh.
Au, good. Another one. Hapo sasa inabidi uwe makini sasa. Mimi niko mbele yako hapa ujue. Yaani ukianguka unaangukia kifuani kwangu.
Oh.
Kimekukuta nini? Mimi bado nina shauku, nataka kufahamu juu ya upofu wako huu. Ulizaliwa nao, umekukuta tu katika njia yako ya kuendelea kuishi katika maisha, ama nini hasa kisa mkasa kilichokukuta? Niambie basi.
Kiukweli mume wangu, hali sikuzaliwa nayo. Nilizaliwa nikiwa mzima,